Okay, kwa majina kama vile mnavyonijua naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Mimi nimesimama hapa kama mwana Embakasi East. Na Embakasi East tumeshapata mkombozi. Maana ukiangalia wana Embakasi East wameishi maisha ya ukoloni, maisha ya kukua kama wafungwa. Unaona wana Embakasi East hawana amani. Kwanza ukiangalia hapa Embakasi East, vijana wamesoma, vijana wako na diploma, vijana wako na degree, wako na masters, wamefanya course tofauti tofauti. But unakuja unapata ndugu zetu hapa Embakasi East wanaishi maisha ya hohehahe. Wengine ndugu zetu wanalala hapa kwa kiwanja, hii kiwanja ya Jacaranda. Ukikuja hapa asubuhi utapata vijana wanalala hapa. Ni kwa sababu gani? Hawana mfadhili na hawana mtu anaweza wasaidia. So kwa hivyo mimi nasema hivi, wana Embakasi East kumesha kucha na kiongozi ameshazaliwa, na huyo kiongozi mwenye anataka kwenda kuokoa ndugu zetu hapa Embakasi East si mwingine, anaitwa Omtavi. Anasimama mbunge hapa Embakasi. So sisi vijana tumeshikana wote pamoja, tunasema Omtavi anatosha ama hatoshi?
Anatosha.
Anatosha ama hatoshi?
Anatosha.
Tunasema Omtavi, vijana wamekukubali. Kwa hivyo Omtavi, tunataka ujitokeze. Hawa ni ndugu zetu wako hapa, wanakupenda na wanasema wanataka ujitokeze kimasomaso, ukuje ukae chini na hao, ukuje wakueleze shida zao. Maana unakuja unapata wakati nyumba zilibomolewa hapa chini, hizi manyumba zilibomolewa, ndugu zetu walikosa, hawana kazi, hawana chochote, ilibidi wakuje maisha ikuwe ni hapa kwa Jacaranda kulala. So kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Mutavi, ninakuomba kwa roho ya unyenyekevu. Ninajua wewe una roho ya huruma, una roho ya kusaidia, una roho ya kuinua ndoto za ndugu zetu. Ndugu zetu wako na ndoto tofauti. Kuna wale ni waimbaji, kuna wale ni wachezaji mpira, wanariadha, ndoto tofauti, wana biashara. So sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Mutavi, tafadhali hii ujumbe ikufikie, ikufikie. Na mimi ninaomba tu hii ujumbe ikufikie ya ndugu zetu hawa. Naomba hata nyinyi pia mumwambieko tu kitu.
Yes, Mheshimiwa. Mheshimiwa Mutavi, sisi ni vijana hapa Embakasi East. Tumehangaika sana, tumekuwa chini ya ukoloni, lakini vile nimesikia jina lako na nimesikia sifa zako, mimi nakubali wewe ndiwe. Kuja utuangalie, kuja utusupport, tumesoma, tunalalia degrees, tunalalia diploma, kazi hatuna, tunalala uwanjani, nyumba tunabomolewa, hakuna mtu anatusikiza. Lakini wewe juu uko hapo, tunakulilia kaa vijana. Kuja utusikize. Tuko na wewe Mutavi.
Sawa.
Yes, kiongozi Mutavi, this is a hour. Na kama venye ndugu yangu hapa amesema na huu mwenzake, naomba utie hayo maanani na ufanye hivyo. Kwa wale wenye hawana kazi, maybe utatafutia opportunities. Najua njia za kufungulia watu kazi ni mingi, na usaidie watu, manake niliona Ruto amebomolewa watu manyumba, hawajaambiwa penye wataenda. Kuna wenye hadi hawana pa kuenda, wanakaa tu nje, wanalala nje, hawajui watakula nini. So naomba tu tukichaguliwa usisahau utimishe ahadi zako venye tu umesema ndio ufanye, na hayo peke yake.
Okay.